Akon amefunguliwa mashtaka na aliyekuwa partner wake kwenye muziki aitwaye Devin Steven. Huyu ni music executive ambaye alipambania kuisimamia career nzima ya msanii huyo. Kiasi cha fedha anachodaiwa Akon ni dola milioni 4 sawa na pesa za Kitanzania bilioni 9.2, na katika mjumuisho wa fedha zote ni pamoja na kiasi cha dola milioni 3 kama royalties na kiasi kingine cha fedha ambacho anamdai ni dola 750,000 ambacho kwenye makubaliano yao ya mwaka wa 2021 Akon alitakiwa kumlipa dola milioni 3.25, na katika kiasi hicho bado dola 750,000 ambacho hajakikamilisha. According to Page 6 ambao wamepata document za shtaka lililofunguliwa na Steven huko kwenye mahakama Manhattan nchini Marekani tangu mwaka 2021, zinadai kuwa Akon alimdanganya partner wake huyo juu ya mkataba aliokuwa ameingia na lebo ya Atlantic Records ili asimlipe fedha za album 4 ambazo msanii huyo aliziachia chini ya kampuni hiyo, na inadaiwa asilimia 20 za royalties ambazo anadai Steven, inasemekana kwa sasa Akon hahusiki kuzilipa, na hii ni kutokana kuwa yupo chini ya usimamizi wa BMG Records, kitendo ambacho ni kinyume na mkataba ambao waliingia kama makubaliano. Katika shtaka hilo, Steven ameendelea kulalamika kuwa katika maisha yote kama partner wake na Akon alikuwa kinyonywa na Akon ambaye alikuwa akichukua kiasi kikubwa cha fedha toka kwenye mapato yote tofauti na alivyokuwa amemwahidi kwenye mkataba. Hii ni kwa mara ya tatu Steven ambaye alikuwa vice president kupitia Konvict Muzik record label ya Akon kumshtaki msanii huyo, na mwaka 2017 alimshtaki kwa kutokulipwa kiasi cha fedha dola milioni 150. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.